Hello friends, mambo. Karibuni sana kwenye chaneli yangu. Leo tupike maandazi yenye mahitaji machache na rahisi kuyapika. Ukitumia njia hii kwenye upishi wa kibiashara, utapata wateja wengi. Ungana nami mpaka tamati. Maandazi yetu kama unavyoona hivi yamechambuka. Tuanze mapishi yetu. Kwenye bakuli nimeweka unga robo na nitaweka hamira kijiko kimoja kidogo cha sukari. Then nitaweka vijiko vitatu vidogo vya sukari na nitaongeza kijiko nusu kijiko cha kidogo cha sukari, nitaongeza chumvi. Baada ya hapa nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri wa vitu vikavu. Nitachanganya mpaka nihakikishe vimechanganyika vizuri. Hii itakurahisishia vitu vyako vikavu vichanganyike kwa pamoja vizuri. Then nitaongeza mafuta kiasi. Nayo nitachanganya vizuri na mchanganyiko wa vitu vyangu vikavu. Nitachanganya hivyo mpaka vichanganyike vizuri vitu vyote. Baada ya hapa, nikiona mchanganyiko wangu umechanganyika vizuri, nitaongeza maji. Maji ni robo kikombe. Kwa hiyo nimeweka kiasi, nitachanganya vizuri. Kama kutakuwa kuna ongezeko au uhitaji, nitaongeza tena kwa maji yaliyobaki. Nimetumia maji ya uvuguvugu ili yanipe urahisi wa kukanda kikando changu. Nitaendelea kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri ili uweze kuchanganyika vizuri. Mpaka hapa mchanganyiko wangu umechanganyika vizuri, maji, mafuta, sukari, chumvi pamoja na hamira iko vizuri sasa. Nitaanza kukanda. Nitakanda, kwa sasa nimekanda kama ni sehemu ya kwanza. Wengine wanaweza kuacha hapa, lakini mimi nitaendelea kukanda. Nitaukanda zaidi ili niweze kupata andazi ambalo linaweza kujichambua vizuri. Mpaka hapa mchanganyiko wangu umeshakandika vizuri kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo mchanganyiko wangu uko vizuri, umekandika vizuri. Kama hivi unavyoona, haujishiki kwenye mikono wala haushiki kwenye bakuli ninayokandia. Kwa hiyo inaonyesha mchanganyiko uko tayari. Nitauweka kwenye oven, nitaongeza mafuta kidogo ili usiwe mgumu. Halafu unaweza kuufunikia na nguo au na sinia au kitu chochote. Ila mimi nitauweka kwenye oven kwa muda wa dakika zisizozidi 20 mpaka 30. Na nitaanza maandalizi baada ya dakika 20. Dongo liko tayari, nitaliweka hapo sehemu ya kukatia na nitaandaa tray langu kwa ajili ya kuwekea. Nitaweka tray langu pembeni la kuwekea maandazi. Then nitaendelea kusukuma kinyunga changu. Baada hapo, ninataka maandazi yangu yawe na ya round. Nimetumia glasi hiyo ndogo kupata maandazi yangu ya duara. Nitakata hivyo mpaka niende nimalize. Nashukuru sana kwa mnaoendelea kutazama video zangu kila ninapo upload. Nasemaje? Asanteni sana. Kama hujasubscribe, tafadhali unaweza kusubscribe na ugonge kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Na kama utapenda nikuonyeshe recipe yoyote, tafadhali usisite kucomment hapo chini. Nimeshakata maandazi yangu ya duara na mchanganyiko uliobaki nitausukuma tena na kukata duara zangu. Duara zangu zipo tayari kama hivyo, nitazirudishia kwenye oven. Baada ya dakika 10 mafuta yangu yako tayari.
Nimeanza kuweka maandazi yangu. Mafuta yakuwa ya moto sana, kwa hiyo naweka maandazi yangu kama hivyo, na tayari yameshaanza kupata rangi. Nitayageuza ili yaendelee kuiva vizuri kwa moto ambao sio mkali sana wala sio wa chini sana. Yataendelea kuiva hivyo vizuri. Maandazi yangu yanaonekana ni mazuri, yana rangi nzuri, hata kama hatujaweka zile vitu ambavyo vinasababisha upate rangi nzuri, lakini yana goldi nzuri kama unavyoyaona, yanavutia na yanapendeza. Maandazi yangu yameshaiva tayari, nayatoa na yaweka pembeni. Nitaweka pembeni kama hivyo na nitamalizia yale ambayo yamebaki. Nitayaweka maandazi yangu yaliyobaki na yapo tayari sasa, nitatoa pia na maandazi yangu yatakuwa tayari kwa kuliwa. Na huu ndio muonekano wa mwisho wa maandazi yangu. Maandazi ni mazuri, matamu, malaini, unaweza kutumia wakati wowote.